Ulimuona Rigathi ameenda kuongea barabara siku moja, sitima siku moja, program ya UHC one day.
Si ndio? Ameongelea mara mob sana.
Project zile zote ziko hapa katika mlima ni zile zilianzishwa na Rais Uhuru Kenyatta. Hakuna project hata moja yako. Kwa hivyo wewe ukija hapa useme project umefanya ni gani? Zile project ziko ni za Uhuru Kenyatta, umekataa kumaliza.
Pangale, mapangale.
Mimi 2027 nachagua mtu asiye wewe wala Raila.
Sasa utaamua.
Kumekucha, kumekucha.
Na nikiamua kuendelea na wewe,
Either tutaendelea na tukuulizi,
Wow, very interesting.
yaani hata hutaki kura yangu.
hatuulizi kura yako.
Ninaona tunaenda kukua watu lalifake.
Ni vizuri watu wa Kenya wanielewe,
Na wasipokuelewa 2027 kutakuwaje?
wataenda nyumbani.
Jesus.
Rais, unajua manifesto yako ilikuwa tu gazeti.
Eh? Na manifesto si gazeti.
Chenye namaanisha ni ati
Just wait, manifesto si gazeti.
Unamaanisha nini?
Because ni vizuri watu wa Kenya wanielewe,
Na wasipokuelewa 2027 kutakuwaje?
wataenda nyumbani.
Jesus.
Eti wataenda nyumbani?
Eh.
Hebu imagine 2027 wananchi wenyewe wanasema wewe home.
Mimi sasa hii haiwezekani.
Si ndio? Ehe, hii
Are you serious?
Yes.
Sasa juu kwenda home kwako 2027 hakuwezekani, si ukuwe tu one term president basi.
Kama ni kuwa one term ni sawa, hakuna problem.
So tumekubaliana?
Wewe ni stupid.
Bas, hivyo sasa juu mimi ndio naamua.
Nilikuwa nafikiri ni wananchi wa Kenya na Mungu.
Z.
Kama wewe ndio kuamua nani atakuwa one term, nani atakuwa sijui how many terms. Kama ni wewe sasa amua vile unataka.
God have mercy upon us.
Nasikia?
Mimi 2027 nachagua mtu asiye wewe wala Raila.
Sasa utaamua.
Kumekucha, kumekucha.
Na nikiamua kuendelea na wewe,
Either tutaendelea na tukuulizi,
Wow, very interesting.
yaani hata hutaki kura yangu.
hatuulizi kura yako.
Ninaona tunaenda kukua watu lalifake.
Ah, sawa. Alafu yani Rigathi Gachagua mlifanyana nini?
Hiyo ni swali ambayo itajibiwa na watu wengi.
Ni sawa, but ni wewe nimeuliza, lakini juu hutaki kujibu acha ikae.
Wacha nijibu, wacha nikujibu.
Haya basi endelea.
Wenye kumtoa wakamtoa, si ndio? Lakini nataka nikurudishe nyuma kidogo.
Nirudishe, niko tu sawa.
Mimi ndio nimenominate Rigathi Gachagua.
Mbona ukamnominate yeye na hukumtaka?
Hakupigiwa kura ati ndio mimi nimnominate. I nominated him.
Aki niko naomba mniombe, niko kwa shida mingi na ni mimi nilijitakia.
Kwa sababu katiba ya Kenya sehemu ya 148 inasema rais ndiye ana nominate. Mimi ndio nimemnominate.
Okay.
Na nimemnominate kwa kura yangu moja.
Continue.
Nimekuwa rafiki ya watu wa Mlimani.
Hiyo ni uongo.
Nasikia,
Nasikia, lakini sasa sungewaachia wajichague wenyewe.
Nikawaachia nafasi, nikamwambia haya, mnipatie mtu. Wakazungumza pale kwa ofisi yangu Karen pale nikiwa naibu wa rais.
Okay.
Karibu mpaka saa 10 toka asubuhi. Mwisho wakaniambia tumeshindwa. So tufanye namna gani? Nikamwambia hapana, hamwezi kushindwa. Wakaniambia kwa sababu tumeshindwa tunaweza kupiga kura. Nikamwambia pigeni kura.
I think you have malaria.
Wakapiga kura. Nasikia?
Yes, nasikia.
Si unataka ukweli?
Kabisa.
Ikapigwa kura. Huyo Profesa Kindiki akapata kura 27.
Na mtumie tu hapa headache.
Na Rigathi Gachagua?
Ule rafiki yangu Rigathi akapata kura 5.
Kwenda uongo. Ai, sisi si wajinga bana.
Mbona hunge stick na Kindiki hiyo time sasa?
Sasa wakati hawa viongozi wameniletea majibu nikawaambia, wacha nifikirie kama vile tutakavyoenda. Mwisho nikawapasuade, nikawaambia sikizeni.
Continue.
Mimi nalaumiwa Mlimani kwamba mimi nimeshikana na viongozi wachanga, viongozi vijana, sijui Ndindi Nyoro, sijui Kimani Ichung'wah, sijui nani, hawa vijana wadogo wadogo, na hata huyo profesa ako katika kiwango hii.
This grammar na wow.
Kawambia ili tusionekane kwa watu wa mlima, pengine nimechukua vijana, wacha nichukue huyu mzee karibu wa rika yangu, pengine mzee kidogo kuniliko, shingo upande, si ndio?
Shingo upande.
The brother SB4. Obuli omuntu oboswa. Buli tebakwatagana.
Wakaniambia wewe ndio kuamua.
Oh my God.
Mimi nikaamua, tukaenda pamoja na ndugu yangu Rigathi.
Shetani wewe. Nakuchukia wewe.
Baada ya uchaguzi si tukaanza kazi. Mambo matatu yalitokea.
Gani hiyo?
Ya kwanza, shida, kesi, kila siku kwa kesi. Itumbi amesema sijui ameandika nini, ameandika nini. Tukafanya kesi, kaita Itumbi. Deputy President ameketi hapo, mimi hapa. Wewe Deputy President anasema umefanya, umefanya, umefanya. Tunamaliza kesi. Next, baada ya wiki moja Faruk PA, mtu mdogo.
Rais Faruk ni mtu mdogo.
Si ndio? Haya, naita Faruk, nafanya kesi. Tukamaliza hiyo. Kidogo Ndindi Nyoro amefanya, ameitisha mkutano sijui Kiharu. Amepanga wabunge wengi, mbona amepanga wabunge, mbona, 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 naita Ndindi Nyoro. Nimeketi chini. Kesi.
Hii ni maajabu.
Haya, kuisha hiyo, Kimani Ichung'wah.
Ai. Ai, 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 ai.
Sasa mpaka nikamuuliza ndugu yangu, wewe ni naibu wa rais wa Kenya. Bloga huyu Dennis Itumbi bloga unasumbuana na yeye ni hawa vijana, sijui Ndindi Nyoro, sijui Kimani Ichung'wah, sijui nani, sijui mama mwingine, sijui anaitwa wa kutoka hapa ati alikuja, sijui anamwambia wewe unazungusha marinda sijui.
God have mercy.
Sasa nikamwambia hii vita na kidogo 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 ni ya nini?
Oh, ndio ukaamua kumfukuza?
So nikamwambia tafadhali tufanye kazi ya Wakenya, tuache hii makesi kidogo kidogo. Ndio hiyo yeye ameanza vita na wabunge.
Chanzi mtoto mdogo mjinga, pumbavu.
Haikuwa wewe.
Hawa wabunge wenye kumuondoa bunge.
Yaani aliwaambia aje ndo akamwamulia hivyo?
Usiponipigia magoti mtaenda nyumbani. Bunge ndio hawa. Wabunge ni wanasiasa. Sasa wabunge wakasema Disemba tutaenda nyumbani. Tusipokupigia magoti. Okay. Kabla Disemba na sisi tutakushughulikia.
That is a miracle.
Vita mwenyewe ameanzisha na wabunge. Mlimuona Rigathi ameenda kuongea barabara siku moja.
Si ndio?
Sitima siku moja. Program ya UHC one day.
Ameongelea mara mob sana.
Program ya wacha hata station, hata in public. Kuongea mambo ya serikali.
Project zile zote ziko hapa katika mlima ni zile zilianzishwa na Rais Uhuru Kenyatta. Hakuna project hata moja yako. Kwa hivyo wewe ukija hapa useme project umefanya ni gani? Zile project ziko ni za Uhuru Kenyatta, umekataa kumaliza.
Pangale, mapangale.
Na hiyo story ya bilioni 10 nayo ilikuwa aje?
Nahitaji bilioni 10 ndio niende niongee na watu ya mlimani, nikupangie siasa, sijui nifanye nini. Mimi nikaona hapa nikamwambia I will not do it.
Lakini haungekosana na Rigathi Gachagua?
Kwani Wakenya walinichagua mimi niende nifanyie kazi mtu mmoja ama nifanye kazi ya Wakenya wote?